Safi kabisa msikilizaji, tunaendelea na habari za hapa na pale. Mwenge wa Uhuru leo umepokelewa katika wilaya Temeke ambako mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda amepokea mwenge huo, huko mwenge huo ukitarajiwa kuzindua miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 27.4. Akizungumza mara baada ya kupokea kutoka kwake mkuu wa wilaya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogoro, tumsikilize alichokizungumza mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda.
Mwenge wa Uhuru utapita kwenye jumla ya miradi 8 na kukimbizwa kilomita 81 na mita 800. Katika kipindi hicho chote Mwenge wa Uhuru utazindua, utatembelea na kukagua. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenge huu nitaulinda, nitauenzi kwa wivu mkubwa sana, ili hapo kesho majira kama haya ni ukabidhi kwa Mheshimiwa Halima Abdalla Majura Bulembo pale Kigamboni, ukiwa na hali nzuri kuliko hii niliyokuta. Kwa maneno haya machache sana, naomba sasa uruhusu itifaki ya mwenge iendelee.
Kwa majina anaitwa Kevin Abiud Muhize, ni diwani wa kata hii ya Chang'ombe. Tuko leo hapa kwenye uzinduzi wa mradi wa vijana katika zile 10% ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akitoa kwa ajili ya walemavu, vijana na wanawake. Vijana walipata 4% katika ile 10% kwa uzindua mradi wao huu wa Jamii Partners Group unajihusisha na Polyclinic. Huu mradi ni manufaa ya madiwani wa 2020 kwenda 2025 katika ile kuwezesha jamii zetu zinazotuzunguka katika ule mradi wa 10%. Kwa hiyo leo Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kuzindua ofisi na sasa hivi ndani wanakagua jengo, akitoka hapo watakuja kuzindua ambulance pale ambao wamepata kutoka kwa dona yenye thamani ya milioni 55. Karibu. Kwa mimi kama diwani wa Chang'ombe, miradi ambayo ipo, tumeshapata mradi wa barabara. Barabara hiyo maarufu sana wanaita TRA, lakini jina lake kabisa ni Mganda. Kuna miradi ya DMDP na kuja nayo ni barabara vile vile, barabara ya Majimaji hapa, kuna barabara ya Songa Mbele ambayo inatoka Sigala kwenda kule mbele barabarani, kuna barabara ya Diwani, kuna barabara ya Mwakalinga ambayo ni viwandani kule kwa wawekezaji, vile vile tuna barabara ya Chuma Road. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba serikali yetu na tume huru, maana sasa hivi inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi, imejipanga. Kwa hiyo wananchi wajitokeze sana, waje wajiandikishe ili waweze kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wao wazuri wajao.
Kwa upande wake Godfrey Eliakim Mzava ambaye ndio kiongozi wa mbio za Mwenge amesema jamii isiwafiche watoto wenye uhitaji maalum kwa sababu Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa ruzuku ya kuwasaidia watoto hao. Amezungumza hayo wakati alipotembelea kituo cha watoto wenye uhitaji maalum kinachoitwa Jeshi la Wokovu kata ya Mgulani wilaya Temeke. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza.
Na sisi tumeona hapa namna ambavyo kituo hiki cha Jeshi la Wokovu kinavyoendelea kuwahudumia ndugu zetu hawa. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia tumepata wasaa kuona namna ambavyo wilaya yetu inaendelea na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia ambao bado ni changamoto imeendelea kuwaumiza watu wengi, hususan watoto na wanawake. Watu ndoto zao zimepotea kutokana na ukatili wa kijinsia. Lakini tumeona jitihada ambazo wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na idara ya ustawi wa jamii pamoja na wasaidizi wa kisheria, namna ambavyo wanaendelea kuongeza nguvu katika mapambano hayo. Tuendelee kuihamasisha jamii yetu kuhakikisha kwamba inaendelea kufichua vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia jamii isiwafiche wala kuwabagua wala kuwanyanyasa watu wenye mahitaji maalum. Iwatoe waende wakapate huduma, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameendelea kutengeneza miundombinu na wao wapate huduma kama wanavyopata watu wengine. Tuendelee kuhamasishana kwenye jamii huko viongozi mnakopita, watu hawa waendelee kupata haki zao za msingi, kwa sababu ni haki yao kupata huduma hizo. Mwenge wa Uhuru oye!